Wananchi wenzangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Kwa niaba ya mabalozi wenzangu, tunalokuahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu na tunaloahidi wananchi hawa na Watanzania wote ni kwamba tutazunguka nchi nzima kuhamasisha unywaji wa maziwa kwa watoto wetu na Watanzania kwa ujumla. Na tutafanya hivi si kwa leo tu, kwa maana siku ya maadhimisho. Tulilolikusudia ni kutembea kote Tanzania, kutumia vipawa vyetu, kutumia ushawishi wetu, kuwawezesha Watanzania sasa wawe na utamaduni wa kunywa maziwa kila siku iendayo kwa Mungu. Ni aibu kwa taifa kubwa kama hili lenye mifugo mingi na ya kutosha kuachwa nyuma katika unywaji wa maziwa na mataifa ambayo tumeazidi kwa idadi ya mifugo. Kwa hiyo ahadi yetu Mheshimiwa Waziri Mkuu na Watanzania wote ni kwamba lazima tuzunguke, tufanye kampeni, tuelimishe watu wetu, tuelimishe wananchi wetu, lakini twende mashuleni zaidi ili kuwawezesha sasa watoto na wanafunzi wa Kitanzania wawe na afya bora, wapate lishe sahihi, ili tu sio waweze kufanya vizuri madarasani, lakini waweze kujitengenezea wao miili yao ya kuweza kulijenga taifa lao mbele ya safari. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana, lakini nimeombwa hapa na nong'onezwa na Mheshimiwa Balozi Lemutus. Jana tulibahatika kutembelea usiku katika kituo cha watoto wenye ulemavu wa masikio na wasiosema, kwa maana wasiosikia. Pale Mheshimiwa Waziri Mkuu, jana tuliona mambo kidogo yalitutatiza au yalitufanya tuone vibaya kidogo. Wako watoto wenzetu, watoto wa Kitanzania. Shule ile kwa sasa inaendeshwa na serikali kwa kushirikiana na kanisa la Anglican. Pamoja na changamoto zao nyingi walizonazo, lakini wana changamoto ya lishe. Ni kweli serikali inapeleka chakula kila mwezi, kampuni ya Asas inapeleka maziwa kila mwezi, kila siku, wadau wanasaidia sana shule ile, lakini kutokana na aina ya watoto wale, sisi kama mabalozi kusikia moja ya changamoto yao kubwa ni kwamba hawashibi kwa siku, sisi imetugusa sana. Kwa hiyo kama mabalozi wa Asas tumesema ziada ya chakula kinachohitajika ambacho tumeambiwa ni tani 3 za mchele kwa mwaka, sisi tumeambiwa mabalozi tujitolee, tutalifanya hilo kwa kila mwaka kwa kadri ambavyo tutakavyojaliwa. Lakini tunaiomba serikali, kwa sababu wale ni watoto wenye mahitaji maalum, wasiosikia, wasioona, wasioweza kuzungumza. Wengine wamepata yote mawili, hawaoni na hawazungumzi. Kwa sababu hawa ni watoto wenye mahitaji maalum, tungeomba angalau serikali sasa ibebe ziada ya dhamana ambao wanaibeba hivi sasa, wawe na uhakika wa kula yao, kwa sababu hiyo kwetu sisi tunadhani ndio starehe ambao Mwenyezi Mungu amewajalia. Matarajio yetu serikali hii ya adhimu sikivu chini ya kamanda wetu, rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, na wewe waziri mkuu wetu mpendwa, mwana Simba asore, mwana CCM mwenzangu, tunaamini utasikia maombi yetu mabalozi, na insha Allah jambo hili litafanikiwa. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante, makofi.